Kwa hiyo ukija ukiangalia ambayo tunapatikana na gharama nyingine zote zikitolewa ni sawa sawa, Chama cha Mapinduzi hakuna chochote kinachopatikana. Lakini bado hapa umeme unalipwa na Chama cha Mapinduzi, bado maji yanalipwa na Chama cha Mapinduzi. Hii ni kuhakikisha kwamba chama hiki kinataka wananchi waendelee kupata burudani ya mpira miguu na michezo mingine. Kwa hiyo chama kiko tayari kugharamia, kutoa fedha zake kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuburudika, wananchi wa mkoa wa Tanga. Sasa tunapotoa fedha, mimi mwenyewe binafsi yangu nilitoa milioni 50 hapo kukarabati huu uwanja. Sasa inawezekana kwa sababu fedha hamtoi nyinyi, hamjui uchungu wake. Inawezekana kwa sababu fedha hamtafuti nyinyi, hamjui uchungu wake. Sasa mimi ninatafuta fedha kwa wale ninaowaomba kunichangia wadau mbalimbali, ndio najua uchungu wake. Ndio najua na maneno gani ya kuwashawishi mpaka kunisaidia kuhakikisha kwamba uwanja huu unaendelea kuwa bora siku zote. Lakini nyinyi kwa sababu hamjui uchungu wake, tulikuweka wewe kama manager tukiamini kwamba ungeweza kutusaidia kuhakikisha kwamba uwanja huu muda wote unaweza kuwa bora, unatumika. Lakini ukija wakati wote muda huu uwanja umekuwa kama mbuga ya wanyama, sio sawa, haiwezekani. Mpaka leo viti vimeletwa havijafungwa, mmeacha viti vikaotewa na majani, mmekaa tu kama viongozi tuliowateua, tuliowachagua ili uwanja huu uweze kukidhi vigezo, mpaka unafika wakati uwanja huu unafungiwa na TFF. Hatuwezi kukubali. Nilishasema kwa hali hii inayoendelea, maana yake muda wote TFF waongeza kufungia uwanja tena huu. Maelekezo ninayotoa kamati ya siasa, kaeni tutafute meneja mwingine kwa uwanja huu ili changamoto hizi ziweze kuondoka. Hilo moja. Lakini la pili, yule mwenye baa pale nje, baa ambayo haijakidhi vigezo, na TFF alishasema kwamba ile baa inazuia mashabiki kuingia uwanjani wakati wa mpira, na baa ile itakuwa iondoke, mpaka leo haijaondoka. Maana yake mtu sijui ana mapembe kiasi gani. Uwanja ni mali ya Chama cha Mapinduzi, yeye ni mpangaji wetu katika uwanja huu, halafu bado anakigomea Chama cha Mapinduzi. Nahitaji leo hii baa ile pale katika ile sehemu ambayo haitakiwi kuwepo iondoke, ili yale maelekezo, maagizo ya TFF ambao wameipa Chama cha Mapinduzi wamiliki wa uwanja huu tuweze kuyatimiza, na apatikane meneja mwingine kwa haraka ili aweze kuja kushirikiana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha viti vinafungwa kwa haraka, na ninatoa mwezi mmoja kuhakikisha viti vinafungwa hivi hapa.
Kila siku mimi napeleka ripoti kwamba jamani, niongezeni nguvu kazi, nguvu kazi haijaongezwa. Kwa hiyo lakini siku zote ulie mwenye makosa atakuwa ni mimi kama manager, na kama mlivyomsikia mwenyekiti hapa, atafutwe meneja mwingine. Mimi kusema kweli nashukuru na nawashukuru sana CCM kwa nafasi walionipatia, na namtakia kila laheri meneja mpya. Na habari ya kufunga viti, mimi viti vilipokuja siku ya 7 tu, one week viti vilikuwa vije, nilishapeleka bajeti ya kufunga viti kwenye chama, nilishapeleka maanani vitu vyote vinavyohusika ili vitu viweze kufungwa. Mimi siwezi kutoa hela yangu mfukoni nikafunga viti.